Hii ni Kilimo Chat Podcast, tuko hapa PPIZ, tunataka tujadili kidogo kuhusiana na swala zima la kilimo hai. Nimekaa hapa na mkurugenzi mtendaji kutoka PPIZ Bwana Ikram Soraga. Mambo vipi mzee?
Mambo fresh.
Wema?
Nashukuru sana Mungu. Mungu ni mwema.
Harakati unazionaje?
Harakati tupo tunaendelea kupambana nazo.
Okay.
Yeah, nashukuru sana leo tukiwa tunasherekea siku ya kilimo hai Zanzibar na tukiwa tuna kauli mbiu ya sherekea asili kwa ajili ya kujenga kesho yetu.
Mwaka wangapi huu mmekuwa mkifanya harakati hizi za kilimo hai kwa ujumla?
Taasisi imeanzishwa tangu 2016. Tumekuwa tumeanzishwa na lengo na madhumuni makubwa sana ya kuanzisha taasisi yetu kama ilivyo kwenye jina lake ni Practical Permaculture, ni kutoa taaluma ama elimu ya permaculture. Permaculture inatokana na maneno mawili, permanent na agriculture. Ikachanganywa kule kidogo ikawa ni ile permanent na culture ikawekwa pamoja. Sasa imekuwa zaidi ya kilimo tu, tukiwa tunaongelea masuala ya permaculture, lakini tumeangalia permanent culture, culture ambazo ziko endelevu, culture ambazo zinaweza zikawa zinasaidia na mazingira. Uzuri wa permaculture inaendana na misingi ya kilimo hai. Sawa, kwenye kujali ardhi maanake tunashajihisha sana hata wakulima na watumiaji wa ardhi watumie ardhi kwa namna ambavyo itakuwa inailinda na kuijenga. Unajua kwenye kilimo ukiangalia takwimu za duniani huwa kinachangia sana kwenye masuala ya carbon emission na kwenye mabadiliko ya tabia nchi, na hii inatokana ni namna ambavyo hichi kilimo tunakifanya.
Tabia nchi.
Lakini zile pembejeo ambazo zinatumika sana kwenye kilimo haswa boosters na zile biopesticides au zile boosters ambazo zinatumika mara nyingi sana huwa zinalenga ule mmea tu, sawa, na zinasahau ule udongo ambao mmea una umo mle ndani.
Dakika 7 jamani.
Kwa hiyo mmea unavuta nutrients kutoka kwenye udongo, na wewe ile mbolea ambayo unaitumia haiongezi nutrient yoyote kwenye udongo. Kwa hiyo unakuta in the long term, ama ukiwa unakifanya kile kilimo kwa muda mrefu, unakuta hata kwa kutumia hayo madawa ya viwandani, mazao baada ya muda mrefu yanapungua. Kwa sababu moja, unakuwa unaulisha tule mti ambao uko, kwa hiyo ukitia mti mwingine inabidi uendelee kuulisha, lakini kikubwa ni kwamba unaiharibu ile ardhi ambayo iko pale na huishughulikii ile ardhi. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni wadau ama ni waumini ni wa kuijali ardhi, na huwa tuna msemo wetu, jua huo mmea wako nao unakula nini. Hilo nalo ni la msingi. Tunasema kwamba sisi tunajijali, mimi nakula kitu fulani, nimekula mboga hii, nimekula nyanya hii, nimekula mchicha huu, lakini je, huo mchicha unaokula wenyewe nao umekula nini?
Kitu fulani kizuri.
Hilo swala ambalo huwa tunataka pia watu wao wanajiuliza sana.
Kitambo kirefu sana mmeanza, umetupa hadithi nzuri sana tangu kuanzishwa mpaka sasa hivi. Mnaona mwamko wa watu kama kundi kubadilika kwenye kilimo hai na mtu mmoja mmoja?
Okay. Sawa, asante sana. Tumekuwa kwanza nitaka niseme na nichukue fursa hii kwanza kusema kwamba tunakuwa tuna kikawaida huwa tuna matamasha la kilimo hai. Huu ungekuwa mwaka wetu wa tatu kufanya tamasha, lakini watu wote tunafahamu kipindi tulichokuwepo hichi, na sisi tamasha letu huwa ni mwezi wa Disemba kwa sababu ndio siku Septemba huwa ndo kipindi ambacho kuna ile organic day, na tulikuwa tunalilinga kuliweka hapo kwenye ile wiki kusherekea hili jambo kwa wiki nzima.
Septemba.
Kwa hili tamasha tumeshalifanya mara mbili sasa hivi kwa Zanzibar. Tulianza mwaka juzi na tunashukuru mwaka juzi alitufungulia Mheshimiwa Rais tamasha letu la kwanza la kilimo hai, na lilikuwa na mwamko mkubwa sana. Zaidi ya watu naweza kusema 3,000 walifika kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo ujumbe unakuwa unafika, na hatuko peke yetu of course. Tunafanya kazi na taasisi nyingine ambazo nao ni wadau wa kilimo hai katika maandalizi pamoja na Wizara ya Kilimo. Ni muhimu sana tusije tukasahau, ni wadau wetu muhimu sana kwa sababu eneo tunalotumia ni la kwao ambalo walitoa, lakini si tu eneo, wanakuwa wanatusaidia na rasilimali watu na vifaa pale katika maandalizi, ingawa gharama kwenye kuandaa tamasha sio ndogo. Kwa hiyo pia tunashajiisha na wadau wengine waweze kuja kuungana nasi ambao wanajali ardhi, wanajali afya, ni wadau wa mazingira, ili lile tamasha tuweze kulikuza na liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo mwaka juzi tulifanya, mwaka jana tulifanya, alikuja makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo hata kupata ile endorsement at the highest level, tunashukuru sana serikali ambayo ipo madarakani imeweza kutupa ile endorsement. Mwaka huu kutokana na harakati hizi za kitaifa imeshindikana kulifanya lile tamasha.
Ratiba tu hizo, lakini pia hata ratiba za wadau zimekuwa kidogo ni ngumu kwenye kufanikisha hilo jambo ya, lakini sisi kama PPIZ tumesema tusiliache hii mwaka pia upite mtupu mtupu, tusikutane, tusiwe na hili jukwaa, kwa sababu hapa pia tunapata kutoa taaluma kwamba bado na mwaka huu tumeweza kufanya jambo kama hili kuweza kutoa hii taaluma, ingawa sio kwa ile wiki nzima, ambapo kwenye wiki huwa tunagawa hata kila siku tunaipa sub theme yake. Unaweza kukuta kuna siku ya kuongelea masuala ya kilimo, kuna siku ya kuongelea kilimo na utalii, huwa kuna siku ya kuongelea kilimo na afya, huwa kuna siku kuongelea kilimo na fedha.
Kilimo na fedha,
Kwa hiyo huwa tunapata kuipa siku mahususi kuipa nini, hata kilimo na utamaduni unaendaje na hayo maswala, au kilimo hai na utamaduni.
vitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa kwenye hayo maelezo yako ambayo mmetupa, mnaona matamasha yenu yanakuwa na vitu vingi, yanakuwa na package, mabadiliko, watu wakija tamasha mpaka tamasha. Mfano tamasha la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais alilifungua, kuna tamasha la pili ambalo limefanyika, makamu wa pili amefungua, na hili la tatu ingawa sio kubwa, ni tamasha ambalo tumeorganize, watu wamekuja, wamefanya, watu wa wizara wapo, watu wadau mbalimbali wapo.
Bwana amekuja makamu wa pili. Yeah. Yeah. Yeah.
Mnaona hiyo mabadiliko ya mtu mmoja mmoja kwamba kweli kilimo hai sasa kinapata nafasi.
Yes. Yeah. Yeah. Kwanza la kwanza kubwa ambalo tumeliona, hata kuzungumza masuala ya kilimo hai, hata kuzungumza masuala haya ya organic kwenye jamii, tumeona kwamba kumekuwa kuna mwongezeko wa watu kusema kwamba hichi kitu kimelimwa vipi, au watu kwanza ile swala la kuanza kujadi au kuhoji kwenye masuala ya afya. Changamoto huwa zinajitokeza sasa. Unaweza kukuta mtu ameweka organic, lakini hujui organic yake yeye aliyoweka amepata hiyo organic hiyo imetoka wapi.
Yeah. Wapi?
Lakini sasa inaonyesha kwamba kuna watu wanauliza na yeye ameona hiyo fursa, kwa hiyo na yeye anasema yeye ni organic. Lakini tumeona kwamba kumekuwa kuna mwitikio mzuri kutoka tamasha la kwanza, la pili mpaka sasa hivi hapa tulipo. Lakini pia individually tumeona pia wanufaika wa yale matamasha moja kwa moja.
Okay.
Kuna vijana, tena haswa vijana na akina mama ambao wamekuwa wanaleta bidhaa zao pale kwenye ile tamasha, lakini pia imeweza kuwapatia fursa ya kujiunganisha wao moja kwa moja na soko. Kuna wengine wamepata dili za hoteli kupitia lile tamasha, lakini kuna wengine wamepata connection mbalimbali kupitia haya matamasha ya kilimo hai. Kwa hiyo yapo yale mafanikio ya mtu mmoja mmoja, lakini kwenye jamii pia tumeona kwamba imeongeza ule mwamko na hamasa haswa kwenye masuala ya kilimo hai, na si tu kibiashara, lakini hata kwenye masuala ya kiafya.